Sheria iliyopitishwa imetiwa katika katiba hii ya Zanzibar mwaka 2010. Hii katiba hii iliyopigiwa kura ya maoni ndiyo hapana, hii sio katiba. Leo watu wanasema katiba ijadiliwe na wananchi. Katiba tulionayo Zanzibar katika Umoja wa Taifa hii, wananchi ilipigiwa kura hii, waliulizwa kilichoingizwa humu. Hii ni ya katiba aliyotengeneza Aboud Jumbe, kimeingizwa hii maslahi ya serikali ya Umoja wa Kitaifa na mafao yao. Kwa kura hii ilitengenezwa hii, mwananchi anaambia, je, unakubali kuwepo kwa muundo mpya wa serikali mara baada ya uchaguzi mkuu 2010? Muundo mpya, sio katiba mpya. Tunadai katiba ya muungano tuipigie kura na kuiuliza. Kwanza hii yetu ya Zanzibar tumeiuliza? Katiba nzima hii imeingizwa hii tu ndio iliyopigiwa mfuko, halafu ikawekwa bracket kwamba watu hawana haki ya kuibadilisha mpaka wakaulizwa wananchi. Leo inawekwa kikwazo kuwalinda hawa mahizibu ndani ya serikali ya Umoja wa Kitaifa, tusiweze kuwaondoa. Kuna makasoro nyingi, mapungufu mengi yamo, lakini watu hawayaulizi, wala kafu hawaizungumzii, wala Mwamsho hawaizungumzii. Wanazungumzia katiba ya muungano. Bahati mbaya hii serikali ya muungano leo imeleta kitu cha kuwapa watu nafasi wazungumzie juu ya katiba ya muungano. Badala ya kuzungumzia katiba hii ya muungano, watu wanazungumzia kuutukana muungano na kuusubu. Mapinduzi yetu Zanzibar kwanza yamemgomboa Mswahili kupata uhuru wake. Leo Mswahili anakaa mpaka Mji Mkongwe, hakuna mipaka, huwezi kumzuia. Zamani ilikuwa husubutu kuja Mji Mkongwe, aliokuwa akija ni maboi, mabawabu, na bahati mbaya maskini. Mimi nataka kuzungumza na ndugu Haji Omar Kheri. Ndugu yangu, itizame Tumbatu wakati wa ukoloni. Hawa Watumbatu hawa ndio waliokuwa maboi wa Waarabu Mji Mkongwe, ndio waliokuwa wachukuzi katika maduka ya Wahindi na Waarabu. Wachukuzi wa Unguja na Pemba walikuwa ni watu kutoka Tumbatu. Ndugu zangu, mie upande mmoja nahusu Tumbatu, jamaa zangu, ndugu zangu ndio waliokuwa Tumbatu. Pale Chake Chake kulikuwa na mshiri mmoja akiitwa Salim Subeti, pale karibu na koti maduka akiitwa Milango Saba. Watumbatu watupu ndio walikuwa wakimbebea gunia za karafuu, hakuna mtu yoyote mwingine. Wachukuzi wa Unguja na Pemba za utawala wa kifalme hapa walikuwa ni Watumbatu maboi. Leo nashangaa mie Tumbatu kusikia kuna kafu. Majahazi hayo, majahazi yalikuwa akimilikiwa na Waarabu, wao walikuwa manahoza tu kusafirisha mazao akimpelekea pesa bwana. Manokoa wa milango wa mashamba walikuwa makabila mengi kutoka kusini na kaskazini Unguja na Pemba walikuwa hivyo hivyo. Sema sema Pemba sana ni Konde, kuanzia Wete kwenda Konde. Upande wa kusini Pemba, Waswahili wa Kiunguja walikuwa wakimiliki miliki pale, hata kina Shamte walikuwa na mashamba yao. Lakini kwa kweli mimi nawashangaa Tumbatu kumpata kafu. Watumbatu zama za utawala wa kifalme ni watu waliodhalilika, walidhalilishwa na utawala wa Kiarabu hapa kufanya maboi na manokoa wa hali ya juu, hata kuvaa walikuwa wakivalishwa vishuka. Lazima ndugu Haji Omar Kheri aijue hii historia, asishabikie tu serikali hii ya makafu kutaka ati inadaiwa nchi kwanza. Nchi ishagomboka hii kwa mapinduzi ya 64. Leo Mswahili anapata kutamba, anapata kusema. Zamani mbele ya Mwarabu utasema we. Siku ya sikukuu Saidi Khalifa anatoa pesa kule nyumba ya moto, mnapangana foleni kwa mstari pale, wanyonge watupu. Anapanda mtu mmoja mmoja, mwenyewe kaka akitaka pale humsogelei, unaamkia tu, unapinda magoti, unampa pesa senti moja, unampa pesa moja. Zamani ilikuwa pesa, lakini ulikuwa usubutu kwenda kumpa Said Khalifa mkono. Leo rais wa nchi yetu tunakaa naye vijijini, tunakula naye, tunatembea naye, anakwambia nchi haijagomboka. Kwa nini? Kwa sababu utawala wa kifalme umepinduliwa. Sasa leo urudi Uarabu na ubwana upya Unguja. Haya maneno ya kusema kwamba kama alivyosema Mansuri kwamba ati James hatarudi Unguja, Mansuri anaota tu. Mansuri yeye mwenyewe baba yake Salum Jinja alipopinduliwa, mimi mwenyewe nipo namuona, alikuwa mkuu wa idara ya elimu, Director of Education hapa, kapinduliwa. Salum Jinja akakimbia hapa akaenda zake Arabuni.
Akifaidika kwa sababu ya Uarabu. Mama yake Mansuri ni katika Waarabu waliokuwa wakitawala nchi hii, wakihodhi mali ya nchi hii. Sasa leo Mansuri akajinapa katika baraza la wawakilishi kwamba mimi ni Hizbu Asli. Ni kweli, na kaingia ndani ya CCM Mansuri, si kwa niaba ya CCM. Yule kaingia ndani ya CCM kuifisidi, na ndio maana akadai serikali tatu, na leo anaitukana hivi hivi, anakwambia leo katiba ya CCM haijui tena. Mansuri, huijui katiba ya CCM leo? Wewe katika mamlaka na utawala wako mpaka ukafika hapo kuwa mwakilishi, umepitishwa na katiba ya CCM hii. Mwanachama anaanza hapa kuwa mwanachama wa chama, miko yako na kanuni zako na hata sheria iliyomo humu imetaja vipi mwakilishi anapatikana. Hutoki tu from nowhere. Mna sheria ya katiba imefunga mwakilishi anapatikana vipi. Ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema candidate wa Chama cha Mapinduzi anapatikana vipi. Sheria mwaka 92 ya vyama inasema mwakilishi au mbunge lazima apendekezwe na chama, na chama kitakuwa na ilani na miko yake. Na ndio tuliowapa hawa wawakilishi wapo, kina Hamza, kina Raza, kina hao wote waliomo ndani ya baraza. Leo watu wale baada ya kuchaguliwa na wakapewa mandate ya Chama cha Mapinduzi, wakaingia katika baraza. Walipofika kule, huyu mjumbe wa baraza la wawakilishi baada ya kushaidhinishwa na chama na kupigiwa kura, unakwenda nena baraza, unakula kiapo ya kulinda katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na katiba ya Serikali ya Muungano. Wote ndio unakuwa halali kuwa wewe mwakilishi. Leo anasimama mtu katika baraza kama ndugu Raza anasema muungano haupo. Katiba hii kailia yamini ndani ya baraza na kaahidi kwamba atailinda. Leo anakanuka anasema muungano haupo. Mansuri anasema hautaki muungano, hautaki muungano, hautaki muungano. Kala yamini kuilinda katiba hii na katiba ya Serikali ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Spika ndio mwenyekiti wa baraza, anawaona watu wanazivunja hizi katiba. Spika anashindwa kuwachukulia hatua ndani ya baraza. Mtu hashtakiwi nje. Kuna kamati ya maadili ya kuwashughulikia hao. Asikiliza bunge la bara. Spika kaunda juzi wabunge alipofanya mizengo ya kuchukua rushwa, kawaundia. Leo spika kificho kakaa pale ana Kenya tu, badala kuwachukulia hatua wale ya kinidhamu hawa, akawawajibisha. Anawaambia wao wanavunja sheria wale, na anawatizama hivi hivi. Ndugu Mansuri, na hao wanaosema muungano hawautaki. Chama cha CUF mna wabunge nyie katika baraza, katika bunge. Muamsho hamuutaki muungano. Wafanyeni maandamano wabunge wa CUF kinasanya wasende kule. Wanakwenda kufanya nini? Kama kweli nyie muungano hamuutaki, wanawadanganya tu watu hawa waongo hawa, wanataka muungano hawa. Hawa CUF wanautaka muungano ndio wanakoponea hawa. Ingekuwa si muungano huu, hawa wabunge hiyo ruzuku inayopelekwa ndani ya CUF wanaipokea kwani? Na hawataki. Nguruwe huli lakini supu yake unakunywa. Nyie Muamsho mnapiga debe kwamba nyie muungano hamuutaki, tunadhalilishwa, tunanyang'anywa. Mbona hamjawaambia wabunge wasende? Mimi nitaamini kama CUF hawautaki muungano, nitawaamini kama Sanya, Mansuri, wote watakuwa wanasema na baraza kama hawataki muungano na muungano haupo, wawazuie kwanza wabunge wa CUF wasende kwenye baraza, kwenye bunge, na wala asipokee maslahi ya bunge. Hapo nitaamini kweli CUF hawautaki muungano. Lakini hii ni piga tajame tu hawa. Hii ni tekniki ya kuwadanganya wananchi wa Zanzibar isivyowajibika. Na maskini, bahati mbaya, Wazanzibari wengi, hasa sisi ndugu zetu wa Kipemba, tunashabikia jambo tusilolijua. Unajua kama Muamsho huu, Muamsho, viongozi wao wote wanawake zao, wana watoto wao. Lini umewaona katika maandamano ya Muamsho? Lini wamepigwa magoshi ya moshi? Wameacha watoto wao na wake zao majumbani, wanatafuta ndugu zetu wa Kipemba na wake zao maskini za Mungu waliokuwa hawajui kitu, wanaveshwa majuba yale, ati washiriki maandamano, wanalaani na wao waingie katika mwamsho wapige mabomu. Hujasikia Faridi mkewe kupigwa bomu, hujasikia sijui Khalidi mkewe kupigwa bomu. Wako pale Mkunazini, jirani yangu mimi pale wapo, wanakuja wanyonge, wake zao na watoto zao pale hawaji. Mnashiriki maandamano, mkenda chama, mkirudi pesa moja hampewi. Pesa za ruzuku walizopewa kutoka nje, na wanakwenda wakichukua hizi pesa wanakula na wake zao. Leo Faridi ana magari yanafika matatu, ana majumba yafika 4, ana magari anapita akikodisha. Nyie mnakaa kitako mnamuunga mkono Faridi, anakutumieni, ananufaika yeye, anashiba na wake zake, nyie mnabaki na mnasema serikali hamuitaki. Kwa hivyo muungano wetu, hawa wote si waongo, wanautaka muungano. Jamaa zetu wa Kipemba wako wangapi huko? Leo tuvunje muungano. Unafikiri kuvunja muungano jambo la maskhara? Jambo lililodumu miaka 40 na leo tuuvunje. Unafikiri watakao kula hasara nani? Tutakula hasara sisi Wazanzibari, kwa sababu si ni kidogo. Serikali ya muungano wa Tanzania wanawalipa majeshi Wazanzibari wamo, wanawalipa polisi Wazanzibari wamo, wanawalipa usalama wa taifa Wazanzibari wamo, wanawalipa uhamiaji Wazanzibari wamo, wanawalipa hali ya hewa. Yule mkurugenzi aliyokaa ndani ya TV, jamaa yangu wa Pemba yule, kipande cha mtu kanononoka kwa pesa za muungano. Sasa leo tuvunje muungano, inapigwa skamosh pup. Haya, Wapemba nyote Wazanzibari kwenu, polisi Wazanzibari kwenu, majeshi Wazanzibari kwenu, usalama wa taifa Wazanzibari kwenu, uhamiaji Wazanzibari kwenu. Wanateremka boti mbili gatini pale, washatononoka, anapata mishahara kuliko anaolipa waziri hapa Unguja. Serikali ya Zanzibar inashindwa kuwapa maslahi wafanyakazi wa kawaida. Mtu analipa 120,000, 130,000. Mfanyakazi leo wa Zanzibar analipa 130,000. Itakuja umayamaya huo uteremke gatini, unakwenda Ikulu kudai maslahi yao, apita Seif Sharifu atakaa? Atakaa Seif Sharifu? Majeshi washapokea maslahi, mapesa mazito mazito. Kuna waliokusha staafu kila mwezi majeshi wanakwenda Wizara ya Fedha, zinakuja pesa kutoka Tanzania bara, tunawalipa penshenia, bilioni ya shilingi zinakuja Zanzibar kutoka bara. Tunazo pesa za kuwalipa. Sasa watu wanazungumza kitu hakina msingi, hakina hoja. Leo mtu anarezi hoja, oh, Zanzibar tumenyimwa haki zetu, tumenyimwa kiti chetu cha Umoja wa Mataifa. Nakwambieje, serikali ya 60.